Jambo la dharura. Hoja ya dharura.
Hoja ya dharura, Mheshimiwa Ng'wasi Kamani.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kuniruhusu niweze kuweka mbele yako jambo la dharura. Mheshimiwa Spika, nasimama kwa kanuni ya 54 ya kanuni za kudumu za Bunge na kwa sababu ya muda nitaomba nisiisome. Mheshimiwa Spika, taasisi ya TAWA iliyo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii tarehe 31 mwezi wa 8 siku ya Jumamosi walitoa tangazo la nafasi za ajira 351, 3 za udereva, nafasi 200 za Conservative Rangers na nafasi 145 za matechnician. Kati ya vigezo vya waombaji au kigezo muhimu kwa waombaji wote hawa 351 ilikuwa ni wote wanatakiwa kuwa na umri usiozidi miaka 25. Yaani wewe na umri wa miaka 25 kushuka chini. Na katika vigezo vingine, kwa mfano kwenye udereva anatakiwa awe na vyeti vyote vya VETA na leseni, lakini awe na uzoefu wa mwaka mmoja wa udereva. Lakini kwenye hivi vingine wanatakiwa kuwa na vyeti vya maliasili ambavyo vyeti hivi unaweza kuwa na certificate, diploma au degree. Mheshimiwa Spika, kwa elimu yetu ya kawaida kabisa, mwanafunzi anamaliza kidato cha 4 akiwa na miaka 18, lakini akienda mpaka form 6 ana miaka 20, na akiingia chuoni manake kama ni certificate anaweza kumaliza na miaka 21, 22, na akienda mpaka degree manake ni miaka 23 mpaka 24. Mheshimiwa Spika, waombaji wote wanatakiwa kuwa na umri usiozidi miaka 25. Sasa ukizingatia nafasi hizi waga zinatangazwa kwa uchache, wahitimu tulionao kule nje ni wengi, lakini nafasi hizi huwa zinatolewa baada ya muda mrefu sana. Matangazo haya mara ya mwisho yametangazwa Mheshimiwa Spika ni muda mrefu, mpaka juzi ndo limetangazwa. Sasa ukiruhusu kupitia kanuni hii, ninaomba nitoe hoja ili bunge hili liahirishwe na lijadili, ili ikiwezekana basi umri uongezwe wa waombaji, ili wa vijana wetu walioko mtaani wenye sifa hizi wasinyimwe haki ya kuomba na kupata nafasi hizi. Nawasilisha Mheshimiwa Spika.
Mwongozo wa Spika.
Hebu naomba hilo tangazo Mheshimiwa Ng'wasi. Mheshimiwa Waziri, kabla sijaitoa hii hoja, ili kabla sijampa nafasi Mheshimiwa mbunge ili aweze kutoa maelezo ya hoja yake, hiki kigezo cha miaka 25 kina sababu zozote? Mheshimiwa Waziri, ulikuwa umesimama. Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora.
Mheshimiwa Spika, ninaomba kurespond niseme kwa swali ambalo limeulizwa au hoja iliyotolewa na Mheshimiwa Kamani kwamba TAWA ni jeshi usu na vyombo hivi vyenye aina ya mafunzo ya kijeshi, umri ni kigezo muhimu sana katika kupima ukakamavu na uwezo wa kupokea mafunzo ya kijeshi, na wahitaji wanayoyahitaji kwa nguvu kazi wanayoihitaji, wanadhani kwamba umri wa miaka isiyozidi 25 unaweza kumwezesha huyu mwanajeshi wanayemwandaa aweze kwenda kupambana na mazingira ya majukumu yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunafahamu kwamba nafasi zilizotangazwa hizi sio nafasi za graduates tu. Kama wako graduates watasubiri zingine zitakapotangazwa, kwa sababu serikali inatoa ajira nyingi sana. Lakini hawa kwa kweli tunawahitaji wanajeshi wanaokwenda kwenye training, waluke vihunzi, wapambane huko maporini. Kwa hiyo ni kazi kubwa kidogo, huwezi kumchukua mtu mwenye miaka 35, 40, au kwa sheria ya utumishi ajira zetu tunatoa mwisho umri usiozidi miaka 45. Ukimchukua mtu wa miaka 45, hakika kwenye mafunzo haya hawezi.
Sasa kwa sababu huwa linajitokeza kwenda na kurudi, nadhani ni muhimu serikali ipate ushauri wa bunge leo. Kwa hiyo ili ushauri ule watakaotoa wabunge hapa muweze kuchukua upande wa serikali. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa napitia hilo tangazo ambalo nimeletewa, bahati mbaya simu sasa si huwa zina vile vitu vya kubonyeza, nimemrejeshea mwenyewe. Lakini nilianza kwa kusoma kazi za dereva ambaye ameambiwa pale, kwa sababu kaambiwa vigezo, kaambiwa pia shughuli atakazokuwa anazifanya huyo dereva. Zile shughuli zilizoandikwa pale, hii miaka 25 sijaelewa, labda mbunge Kwa sababu unataka kuitoa hoja, nitampa nafasi atusomee mfano tu wa hivyo dereva, alafu tuone ni namna gani huyu dereva tunasema akaruke viunzi. Kwa hivyo Mheshimiwa Ng'wasi Kamani, dakika 3.
Nikianza kwa kusoma majukumu ya nafasi ya udereva. Moja, to drive the authorities vehicles. Mbili, to maintain vehicle logbook and movement records. Tatu, to maintain smooth running of vehicles. Nne, to make simple repair of the vehicles. Na tano, to maintain vehicle cleanliness and service schedule. Mheshimiwa Spika, vigezo hivi ni vya dereva yoyote wa kawaida kabisa, mwenye mafunzo, mwenye cheti, aliyepitia kwenye mafunzo ya udereva. Na sambamba na alichokisema Mheshimiwa Waziri, tumekuwa na hoja hizi za vigezo kwa muda sasa katika bunge lako tukufu. Na uliwahi pia kutoa mwongozo kwamba pale ambapo panahitaji mafunzo mahususi, basi watu hao wanaingizwa kwa vile vigezo vya kawaida na wanakwenda kupewa mafunzo kulingana na kazi watakazofanya. Lakini pia Mheshimiwa Spika, tangazo hili katika vigezo vyake linataka kwamba hawa watu wawe ni graduates. Mheshimiwa Waziri amesema hizi si nafasi kwa ajili ya graduates bali ni watu wa kawaida kabisa. Vigezo vinataka mtu anaye apply kazi hizi awe ni graduate, either wa certificate, diploma au degree. Sasa hivi Mheshimiwa Spika, kuna chuo pale Mweka kinachotoa hizi wildlife conservation certificates, Moshi, kinaitwa Mweka, ambacho chenyewe kinatoa degree ya miaka 3. Sasa mtu akimaliza form 6 aje aende akasome degree, Mheshimiwa Spika, anamaliza na miaka kama sio 23 ni 24. Ana mwaka mmoja tu kwa ajili ya kupata nafasi hizi. Lakini pia Mheshimiwa Waziri amezungumza vizuri, nafasi hizi ni chache, graduates wetu ni wengi, na hawa watu tusiwahukumu kwa uchache wa nafasi ambazo tunaweza kutoa, tuwahukumu kwa uwezo na wa kazi ambazo tunataka kuwapa. Kama sisi wenyewe hatujatangaza nafasi za kutosha, watu tumewasomesha wako mtaani hawana kazi. Sasa hivi umri hausimami, mtu ana miaka 26, 27, hata kama hatutafikisha 40 walau tuongeze mpaka 30 ili watu waombe kazi wakapewe mafunzo waweze kuingia katika nafasi hii.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi na tumpongeze mtoa hoja. Mimi nakubaliana tuongeze miaka iwe 30. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa sababu umetoa nafasi, tuwashauri. Ushauri mwingine, haya matangazo yanayotolewa kwa Kiingereza tunamfaidisha nani? Kwa nini wasitoe hili tangazo kwa Kiswahili? Kwa hiyo kama kuna eneo lingine la kurekebisha, wakarekebishe matangazo haya yawe kwa Kiswahili. Sasa unataka dereva leo, alafu unataka aongee Kiingereza, halafu ni wa wanyamapori, anaenda kuzungumza Kiingereza na nani? Hiyo moja. Lakini Mheshimiwa Spika, nilikuwa naangalia kitu kingine hapa, ili tangazo la wiki 2 peke yake. Na ni vizuri kwa sababu wamesema ni online, wana propose ya online tuwe kwenye portal. Lakini mara kadhaa hapa imekuja shughuli hapa, mitandao yetu inakuwa na shida. Na tume extend matangazo mengi hapo kwa sababu ya muda mfupi unaotolewa. Kwa hiyo kama ushauri mwingine waongeze iwe mwezi mzima. Sasa nilikuwa naangalia kule, anaambiwa kuna nani kwenye tangazo hapa. A signed application letter should be either in Swahili or English. Sasa kama kuna hizi option, tangazo liwe kwa Kiswahili. Lakini kilichonishtua zaidi, Mheshimiwa Spika, pale kwa dereva pale, sifa za dereva, anaambiwa awe na 1 year experience without causing accident. Sasa hiyo imekaaje? Yaani kweli sisi wote ni madereva na tuko barabarani. Not every accident inakuwa caused kwa sababu ya negligent in maintenance ya gari, and after all utapataje hiyo data? Yaani leo dereva yuko Kiteto, ni mwananchi kutoka Kiteto, kwa anaendesha dereva, halafu unamwambia eti 1 year experience halafu without causing accident. Hii imekaje? Ingekuwa kila mtu anaye cause accident anakuwa nje ya barabara, matangazo kama haya ambayo ni unreasonable, kati ya maeneo ambayo inatakiwa iondolewe ni sehemu hiyo. Asante Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Haya, asante sana.